Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana Mwijaku bwana aliweza kumvaa Diamond bwana.
Alitoa neno.
Toa neno zito sana.
Aliongea, alitoa ya moyoni ya kwake. Aliongea bana, alitweet kule Twitter.
Kwamba una followers milioni 10 lakini unaacha kufanyaje?
Unashindwa kuongea chochote kuhusiana na vitu ambavyo Kinachoendelea Nigeria.
Kuhusiana na Nigeria. Jamani, sasa
Wakati ngoma yao ndo ilikutoa.
Ngoma yao ndo ilikutoa.
Mwijaku akasema moto. Anakumbusha mpaka mambo ya Nabani Remix.
Collabo.
Kwamba collab yao ndo ilikutoa wewe.
Una followers milioni 10 alafu unaacha kuongelea swala zima la Nigeria. Kwa Mwijaku design kama ujumbe wake wakatafasiri waungwana kwamba moja kwa moja nenda kwa Diamond.
Okay.
Kwa sababu Diamond ndo alikuwa hajaposti.
Yeah, kweli. Na alafu mna wenye followers milioni 10 Tanzania.
Unaona? Na mwenye followers milioni 10 hapa Bongo ni Diamond. Kwa hiyo
Diamond labda mwingine anayefuatia unaweza kawa hapa ni hatumjui ni nani, lakini simjui na labda miradi yao au Wema Sepetu.
Miradi yayo Entertainment, okay,
Diamond ndo milioni 10.
Milioni 10 au sio? Sasa baada ya kuzungumza hivyo, kuna watu ambao walikuja wakatetea kwamba Mwijaku ameongea point.
Kweli.
Lakini kuna wengine ambao walikuja kusema kwamba kwani vya Nigeria vinatuhusu nini? Yaani Watanzania hapo ndo wananichanganya.
Kila mtu kasema hivi.
Yaani huyu anasema havituhusu. Huyu mwingine anasema inatakiwa tutetee.
Inabidi tuongee neno.
Yaani sisi kwa sisi.
Mnaanza kwanza mnaanza kulumbana nyie kwa nyie. Nyie kwa nyie.
Jamani, alafu unajua hiki kitu yote na yote, mimi naweza nikasimama kwenye upande ambao wanawapinga watu ambao wanasapoti ili swala liweze kuisha. Kwa sababu unakuwa ule sio roho ya binadamu, ya kibinadamu.
Sio binadamu, hakuna.
Sema eti point yao ni kwamba eti mbona muongeleagi vya nyumbani? Vya nyumbani mbona tunaongelea?
Ya, vinaongelewa pia.
Tunaongelea mastaa. Sema ndio hivyo kila mmoja, ndio maana tukasema kwamba hivi kuposti sio sara.
Kweli.
Yaani ukiposti sio kwamba eti wewe ndo unawaombea wale watu.
Wewe ndo unaombea wale watu matatizo yaishe.
Kuna wengine ambao hawana simu wanaposti wapi?
Yeah, wanaposti wapi? Ila labda anasikiza redio, anasema dai say, yani kule anasikia wanapigana, anaangalia kwenye TV, hana smartphone, ana kisimu kidogo.
Lakini na anapiga magoti anaombea.
Wazazi wetu wala kwa anakuwa anaangalia kwenye, anasikiza kwenye redio, anaangalia kwenye TV, anachofanya Mungu tunaomba wasaidie bana, yaisha ya mambo haya.
Yule ameposti wapi?
Ameposti wapi? Lakini ndio hivyo, mtu usipomwona kaposti, kwa hiyo anafurahia yanayoendelea kule, ndio maana hata hataki kuombea.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli.
Jamani, Diamond bwana naye ameweza sasa kuguswa bwana, labda ameona ujumbe wa Mwijaku au naye tu alikuwa ndo busy, labda unajua zile, yani mtu sio kwamba eti mtu anakuwa na time tu.
Alikuwa busy. Yeah, muda kwamba yuko free anaweza kufanya kitu chochote muda wowote kweli.
Hapana, hapana. Yani muda mwingine anakuwa mtu busy, anasahau kuposti.
Yeah, kabisa.
Sasa Diamond amekuja kuposti ujumbe ambao unasomeka kwamba jamani, ni huzuni sana. Yeah, it's very sad. Ni huzuni sana. To see our Nigerian brothers and sisters going through such a difficult period of time.
Okay.
Kwamba ni huzuni sana kuona Nigeria brothers and sisters, kwamba kaka zetu wa Nigeria ambao wanapitia katika kipindi kigumu kama hiki.
Dada na kaka wanapitia kipindi kigumu hiki. Kweli.
Anasema kwamba kwa kila ambacho kinatokea Nigeria jamani sio utu.
Kweli.
Kwa kila ambacho kinatokea Nigeria jamani sio utu kabisa. Anasema moyo wangu hauna furaha. Moyo wangu hauna furaha kuhusiana na unyanyasaji ambao unaendelea huko Nigeria. Naumia sana kuona kizazi chote kinapitia kwenye kiwewe kama hicho. Anasema kwamba sasa hivi nadhani sasa ni right time for the United Nation kuweza kuingilia kati na kusaidia wa Nigeria. Anasema kwamba tunatakiwa pia tuombe wa Nigeria, kaka zetu na dada zetu wa kule Nigeria ili hali kama hiyo iweze kuisha. Ni ujumbe ambao kuweza kuandika, unaweza kuona ni ujumbe fulani hivi konki sana.
Kuisha kweli. Nzito.
Ujumbe fulani ambao ni mzito kwa kweli.
Ya mpaka anauomba Umoja wa Mataifa uingilie kati.
Umoja wa Mataifa, United Nations, uingilie kati kidogo.
Kwa sababu haya mambo yaishe sasa.
Lakini vile vile katika sala zetu basi tuwakumbuke wale wa Nigeria.
Tuwakumbuke. Kweli.
Kwa hiyo ni ujumbe fulani hivi ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba nitieni Mwijaku boya huyo aliyemtukana Diamond.
Jana akasema kwamba hajaposti. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ya nchini mbona hamposti wazee?
Da.
Jamani.
Ya nchini.
Ya nchini mbona hamposti wazee?
Mnaposti ya nikutakia na amani. Mbona wanaposti?
Wacha tuwasomee hapa wana together comment za watu mbalimbali ambazo wamekuja wakaandika hapa baada ya huyu kusema kwamba jamani za nchini, za kwamba majanga ya nchini kwetu mbona hamposti au sio?
Mbona mposti? Okay.
Huyu hapa wa kwanza kabisa anasema kwamba we kwako umeposti au tu unamuwaza Diamond?
Mbona kwako tujaona?
Ya kwamba we kwako umeposti.
Umeposti? Kwa Diamond
Unakuta mwingine hajaposti kwake ila anakuja kwa
anakuja kwa mwingine kutoa kwa mbona mposti hivi? Posti wewe kama unaweza na posti tu popote.
Anasema kwamba wanakera, yani wanakera kwamba watu wanakera, yani kwa nini yeye asiposti? Mtu mwingine akiposti wanakuja kumtukana. Unaweza kwamba ukisikia unafiki ndo huu sasa.
Kweli.
Kwa sababu kwamba Watanzania ndio tulivyo, hakunaga jema.
Hakuna jema utufanya. Ukikaa kimya wataongea, ukifanya hivi wanaongea. Sasa unabidi ufanye maamuzi yako mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba mbona hamueleweki? Mara Mondi hajaposti, mara kaposti mishaanza tena lawama, afanye kipi?
Kipi sasa ambacho atawafurahisha nyie?
Ambacho atawafurahisha nyie.
Akae kimya, aposti, yani yote ni kwa ni mgogoro.
Tanzania sometimes unatakiwa kuwavungia tu. Ufanye mambo yako.
Yani useme sana, useme nini?
Ustani mzigo.
Duniani kuna watu tofauti tofauti na hakuna mtu ambaye anaweza akapendezwa na kila kitu unachokifanya wewe. Ukikaa kimya ujamaa anajisikiaga sana. Ukiongea ujamaa ajipendekezaga sana. Yaani maanake hauwezi kumridhisha kila binadamu. Kuna watu wengine watafurahia unachokifanya, kuna wengine watachukia. Utajenga hata utasema ngoja niwajengee hata wanakijiji hao, niwajengee nini, hata shule, hata niwachimbie kisima cha maji. Utasikia ah, jamaa anajifanya na hela, anachimbia kisima tumwambia tuna shida na maji. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, binadamu hawezi kuwaridhisha wote. Kwa hiyo inabidi tu sometime ufanye kile moyo wako unataka, usisikilize watu. Kwa sababu ukisikiliza watu ndio unaweza kushindwa kufanya hata maendeleo. Watu wana mambo sana.
Anasema kwamba sasa sisi anatuhusu nini? Risasi wapigane wao, utuulize sisi. Mbona polisi waliuana Kibiti, Lissu akaposti, mbona Diamond akaposti? Jamani.
Watu ni moto.
Jamani. Yaani kweli huwezi kumfurahisha
Hatari sana. Binadamu huwezi. Unampa nini mpaka afurahie binadamu? Hata kama ungekuwa unaambia kila siku asubuhi wewe unakuja kwangu getini mnapanga na wape 10,000 ya chai. Watasema jamaa anajidaiga na hela, anatupa hela sisi mwenyewe tumemuita, anajipendekeza tu watu. Ndio hivyo binadamu, wewe kualizisha ni kazi mno.
Huyu anasema kwamba wewe kaka, acha matatizo. Una matatizo ya ubongo wewe. Yaani wewe posti Beyonce, Rihanna mpaka Hillary Clinton wa Marekani kuwa Nigeria wanahitaji maombi. Unadhani kinachotokea ni sawa na Tanzania? Anasema kwamba mjiongeze jamani, mnakuza sana fan page yake, kwamba mjiongeze jamani, anakuza fan page yake. Kama wewe uoni anayoposti ya Watanzania, basi you are not his real fan. Kaa kimya. Kwamba kama uoni Diamond anayoposti kuhusiana na Watanzania, basi you are not a real fan.
Watanzania Unajua unakujaga mara moja moja sana.
Mbona juzi hapa ameposti sijui Magufuli kwenye siasa anashiriki kwenye jamani.
Oh, ndio hivyo, binadamu ni kazi.
Hasa kwamba tunaomba pia uzidi kutetea haki za Watanzania katika masuala mbalimbali ya wasanii. Pazeni sauti mnapoona mambo hayaendi sawasawa. Na kupenda Diamond hasa mziki wako, lakini pia tetea haki za Watanzania kama unavyofanya wasanii, kama unavyowafanyia wasanii wa Nigeria. Haya ni mawazo yangu tu, sitaki kufokewa na kama mtu yoyote, sitaki kufokewa na kima yoyote. Asanteni sana. Jamani.
Watu wana hasira, wanaamka asubuhi tu mtu hana hata hela ya chai, anaamka anarudi kwa njaa vibaya kama mimi.
Hasa kwamba wewe maovu ya nchini mwako yaoni, watu wanatekwa huko Mtwara.
Ya Mtwara bana, sikia sikia huko.
Kuna nani huko na maovu pia huko?
Kule unasikia kuna vurugu vurugu zinaendelea kule.
Jamani, sasa kila mmoja afanye ambalo analiona ni jema.
Ni hatari sana.
Binadamu, ndio maana sasa mmoja anakunywa pombe, mwingine hanywi pombe.
Kwa sababu huwezi kumridhisha. Yeah. Kwa maana yake kwanza
Na yule ambaye anakunywa pombe akikutana na mtu ambaye hanywi pombe atamwambia, wewe mbona unatenda dhambi, sijui nifanye nini, anasema niache mimi na maisha yangu.
Mimi na maisha yangu.
Kwa mtu anapojitokeza kuombea watu tofauti,
Ni yeye.
usimjaji.
Na wewe fanya kwa nafasi yako.
Fanya, ukiona huyu ya bwana kaposti Nigeria, mimi naposti Mtwara.
Wewe kaposti.
Kaposti Kigoma, na posti Mbeya.
Vyote tu, mradi kila mtu kwamba ulipoguswa wewe unajikuta kinachoendelea labda hapa Bongo ni cha kawaida kuliko kile cha kule. Sema hapa hapa hivi hapa hapa sio sana. Kwa mimi ya huku hivyo umenigusa sana.
Kuna mwingine anaweza kusema Nigeria bwana hanihusu. Na posti Mtwara. Free. Uko huru.
Kwa sababu kule kwenda Nigeria unaweza kufunga hata safari nanili Mtwara. Diamond si kwa hapa hapa Tanzania, anaweza kufunga safari akaenda kule akaenda kuambia jamani sio vizuri. Asiposti akaenda kuambia moja kwa moja. Kwa sababu Nigeria kufikia ni vigumu, anabidi Aposti.
akaposti. Mtwara ameenda.
Mtwara ameenda akaambia jamani sio vizuri. Lakini watu kuamini changamoto sana.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.